Vodacom, kazi ni kwako.
Miongoni mwa vitu vikubwa vilivyomuweka kwenye headlines Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwishoni mwa mwaka 2015, siku chache tu baada ya kuteuliwa kuwa rais, Dr. John Pombe Magufuli, ni pamoja na kutangaza kusitisha shamrashamra za sherehe za uhuru na shilingi bilioni 4 iliyokuwa itumike kwenye sherehe hizo kitaifa ikapelekwa kwenda kutengeneza barabara. Sasa habari mpya April 4 mwaka 2016 ni Rais Magufuli kuahirisha shamrashamra za maadhimisho ya siku ya Muungano kwa mwaka huu, ambayo huadhimishwa kila tarehe 26 mwezi April, na badala yake ameelekeza kuwa siku hiyo itakuwa ya mapumziko kama kawaida na Watanzania waiadhimishe wakiwa majumbani kwao ama kwenye shughuli zao binafsi. Kingine alichokisema kufuatia kuahirishwa kwa shamrashamra hizo, Rais Magufuli ameelekeza kuwa fedha zilizopangwa kutumika kwa ajili ya kugharamia vinywaji, vyakula, gwaride, halaiki, burudani mbalimbali na hafla ya usiku ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 2 zikatumike kuanzisha upanuzi wa barabara ya Mwanza Airport katika eneo linaloanzia Ghana Quarters hadi uwanja wa ndege Mwanza. Barabara hiyo inafanyiwa upanuzi ili kukabiliana na kero ya msongamano mkubwa wa magari ambao unaathiri shughuli za kila siku za wananchi. Hii imekuja wakati zikiwa zimebaki siku chache kwa barabara ya Mwenge Morocco kukabidhiwa. Ujenzi wake au upanuzi wake unatokana na zile bilioni 4 za sherehe za uhuru ambazo ziliahirishwa shamrashamra zake na Rais Magufuli kutangaza kwamba pesa hizo zitatumika kwenye upanuzi wa barabara ya Mwenge mpaka Morocco, Dar es Salaam.